Mambo vipi? Tunakutana ndani ya Bills kujuzana masuala mengi sana ya kimichezo. Jina langu mimi naitwa Daniel Hamis. Unaweza kunifollow katika Instagram yangu account natumia kama Dani_Hamis. Pale kutakuwa na habari nyingi sana za kimichezo ambazo zinahusiana na michezo mbalimbali. Lakini leo ndani ya Bills Africa mengi sana ambayo nimekuandalia, ambayo na imani kama ukiyafahamu basi atakuacha ukiwa na furaha na kufurahia hiki ambacho umekisikia ndani ya Bills Sport. Kikubwa ni kuhusiana na michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2020 2021 inaendelea leo hii katika uwanja mmoja tu katika viwanja vyote, na wazungumzia uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, manispaa ya Temeke, ambapo mchezo utachezwa baina ya Simba ambao watawakaribisha JKT Tanzania kutoka makao makuu ya nchi ya Tanzania. Hapa naizungumzia Dodoma, yani Dodoma. Simba wanakaribisha timu ya kutokea Dodoma JKT Tanzania katika mwendelezo tu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikumbukwe ni miongoni mwa kiporo ambacho kimebakia katika ile michezo ya viporo ya klabu ya Simba, ambao wao wanakuwa na viporo vingi sana kwa sababu wapo katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na Namungo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa michezo ambayo tuna clear ile viporo ambavyo vimebaki. Lakini pia Dar es Salaam Young African watakuwa na mchezo kwa siku zifuatazo dhidi ya Coastal Union pale mkoani Tanga na timu nyingine nyingi sana. Lakini ligi hiyo pia inaendelea kwa michezo mingine mingi kuchezwa katika majuma ambayo yanafuata ndani ya viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Wakati huo Simba wao wakiwa wanaendelea na maandalizi ya mchezo wao wa leo dhidi ya JKT Tanzania, wapinzani wao kutoka katika mtaa mmoja, mitaa ya Kariakoo, hapa nawazungumzia Jangwani, Dar es Salaam Young African. Wao leo walikuwa na press ambayo ilikuwa inahusisha kuongea na waandishi wa habari, ambapo katika press hiyo jambo kubwa ambalo lilikuwa linazungumziwa ni kuhusiana na ukarabati wa jengo zima la klabu ya Yanga. Hapa nikiwa nazungumzia ukarabati wa nje wa muonekano mpya wa klabu ya Yanga, nikiwa na maana kuwa wamepaka rangi na inaonekana katika aina fulani ya muonekano ya mvuto kabisa. Ukifika pale Jangwani utathibitisha hiki ambacho mimi nakiongea. Pia wametoa wito kwa mashabiki wa klabu hiyo pamoja na watu binafsi ambao wana uwezo wa kuichangia klabu hiyo hususan katika kukarabati upande wa vyumba. Manake katika ukarabati wa rangi wa jengo zima tayari kilichobaki ni kukarabati vyumba ambavyo vipo ndani ya klabu ya Yanga. Kuna vyumba takriban 30 kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, lakini pia kuna vyumba kimoja ambacho kimetengenezwa kama sample katika vyumba 30, na chumba hicho kimoja kina kosti gharama ya shilingi milioni 6 za Kitanzania. Yani chumba kimoja kina kosti milioni 6 za Kitanzania, na hii yote imeelezwa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Pia kuna baadhi ya matawi pamoja na watu binafsi wameshachukua chumba kimoja kimoja kuweza kukitengeneza. Milioni 6 sio tatizo, unaweza ukawa na kidogo, nikiwa na maana 100,000 ama 200,000 ama chochote ulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu, basi unaweza kukiwasilisha pale katika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, ili kusudi kuongeza ama kuongeza chachu kuelekea katika ukarabati wa uwanja pamoja na majengo yote ya klabu ya Yanga. Na pia nikukumbushe tu ya kwamba Yanga kama ukichangia basi nawe kama ni mwanachama wa Yanga utakuwa umesaidia katika kuelekea kule kupigania kupiga hatua katika klabu ya Yanga, hususan katika muonekano wa jengo lao jipya. Hayo ni ya maneno ambayo yamesemwa leo hii katika press ya waandishi wa habari na mwenyekiti Mshindo Msolla katika makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Wana Yanga mmeombwa kujitokeza kwa wingi, wapenzi na mashabiki na matawi mbalimbali, lakini na watu binafsi ambao mna uwezo, unaweza kufika pale Jangwani ama kuwasiliana na uongozi wa Yanga wa kuelekeza ni kwa namna gani unaweza kuwasilisha mchango wako ndani ya klabu hiyo ili kusaidia matengenezo na mambo mengine mengi ili kusaidia klabu yako ya Yanga Dar es Salaam Young African. Nimekuletea taarifa ambazo kiimani ama kimsingi mmeweza kuzifahamu kwa uweledi mkubwa kupitia Bills Sport, kupitia Bills Africa TV. Lakini nikukumbushe tu, unao nafasi ya kunifollow katika Instagram account yangu natumia kama Dani_Hamis. Pale utakuwa umeshinda ama utakuwa umeishi kijanja, kwa sababu mimi nakudondoshia update zote za kimichezo muda wowote ule. Dadi yao DX pia unanipata hivyo hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram. Nikwambie tu bye bye, sina la ziada, ila Bills Africa TV haiwezi kukwambia bye bye, vipindi bado naendelea kudondoka. Wewe cha kufanya subscribe Bills Africa TV kwa maujanja kibao, entertainment na mambo mengine kibao. Dani_Hamis on Instagram. Bye bye.